VX Sports. Jeneza na msalaba imekuwa ni gumzo huko mtandaoni. Klabu ya Simba, Simba Sports Club, imetoa posti kwa ajili ya kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wa kandanda kwa kilichotokea katika Simba Day tarehe 8 ya mwezi huu wa 8, ambapo msanii Tundaman aliperform baadhi ya nyimbo zake, lakini kabla hajaperform aliingia na jeneza pamoja na msalaba. Hiko ndio chanzo kikubwa cha mtafaruku huko mtandaoni. Sasa klabu ya Simba imetoa posti na ikisema kwamba klabu ya Simba inaomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day Agosti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo, msanii Khalid Ramadhani Tunda maarufu kama Tundaman aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa na ishara ambayo imeibua hisia na kuwakwaza wengi, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuheshimu imani za watu wote, tunalazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba hatukufahamu kama Tundaman atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile tumewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo wamekiri na kuahidi kufanya taratibu stahiki katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo. Imetolewa na management Simba Sports Club Agosti 10, 2022. Gumzo kubwa lilianzia kwa Manara baada ya kuposti ile picha ya jeneza pamoja na watu wakiwa wamesimama na chini akiwa ameandika Manara, mimi ni Muislamu wa kiasili, lakini hii wahusika wote watoke hadharani kuwaomba radhi Wakristo na Ukristo kwa ujumla, kwa wachezaji na imani yao. Ushabiki na utani wetu haupaswi kugusa imani za kuabudu. Msalaba kwa wenzetu ni kitu kikubwa na hakipaswi kuchezewa kwa kisingizio cha utani wa mpira. Wasanii, waandaaji na wahusika wengine, msiruhusu uhuni huu next time. Chonde chonde. Hii ndiyo posti ya Manara aliyoposti, na baada ya hapo Simba waliamua kuposti hiyo taarifa ya kuomba radhi. Usisahau kusubscribe hapo chini. Naitwa Nicholas.